Habari zenu, mko aje? Mko salama? You are my good fan. You are my best friend. Nyinyi ni watu wa maana kwa hii channel. Mungu azidi kukubariki wherever you are. Yes, don't forget to subscribe. Mnangoja nini? Subscribe. Subscribe bwana, subscribe. Eh? Finya hiyo kengele. Ngelele. Just subscribe without bila kuchagua mimi ni nani, mimi ni kabila gani, mimi nafanya nini. If Senior Dave's fans are around 3,000, 300,000. Sasa kama fans Senior Dave's fan ndio fans wangu, kwani mimi mmeweza nifikisha hata 200K, hata 10K? Wacha leave alone that 200K, hata 10K. Yani just subscribe. Yaani funika tu macho hivi na subscribe. Usiangalie sijui hii sasa huyu jamaa na msubscribe nitamuinua. Yaani usijali, wewe just subscribe. Subscribe, subscribe. Ukiacha, yani don't mind anything about subscribing. Just subscribe. Najua uko kuna vitu viwili kwa roho yako ambayo inakwambia ni subscribe ama niache. Na ujue ile kitu inakwambia uache ni ndio ile ile satani. Ni subscribe ama niache. Mungu anakuambia wewe subscribe to Uncle Simeon's channel hapa, subscribe. Na kuna kitu inakwambia wacha niwache kidogo. Hapa sasa kuna Obel na Mungu. Obel ni shetani. Obel ni shetani na Mungu ako hapa na Obel ako hapa. Obel anakuambia mnajua mimi nikisubscribe hii channel nasikia kama roho kuna kitu ina rotate kwa roho yangu kama propeller ya ndege. Siwezi subscribe. I can't subscribe. Mwingine pia anasema wacha ni subscribe kesho. Mwingine pia anasema let me just subscribe. Sasa hapo kuna vitu vitatu tofauti. Kuna roho ya Mungu, kuna roho ya Obel na kuna roho inakaribiana na Mungu. Ile roho inakaribiana na Mungu ndiye anakuambia nitasubscribe kesho. Na ile roho ya Obel anaambia I will never subscribe this channel. I will never, I will never. Sasa hiyo ndio roho ya Obel. Sasa hiyo roho ya Obel lazima tutoe. To subscribe hii YouTube channel. Okay, let's proceed. It is a good Sunday that the Lord has given us today. If I am almost crying nikisikia Charles hana simu. Na ni kitu ambayo Dave angesema tu ngap, angeza pata simu. Mtu ataniambia nimetuma ngapi? Niko kwa hiyo harakati ya kutuma. Kutuma pesa hizi ni shida. Huyu anafaa hata na iPhone. Na Dave don't announce that that guy hana simu. Usi announce. Usi announce sana. Ukisema hata once Charles hana simu, tunyamaze na hapo hapo. Then come and contribute. Let's come and contribute. After we have contribute, we give him a phone. That's what I'm going to do. Because kama hana simu, watakupigia na simu maji.
Lala sikia utashuka.
Alafu what people doesn't know, unajua kuna wengine wanga wanaongeanga sana na watimizi.
Lala hapa. Na rasta.
Hey, that is not to surprise Charles. We're gonna subscribe. Yes, we are going to surprise Charles. Vile vile walisema pale kwa DCF Fred, we are going to subscribe, Kiango, subscribe, surprise. You subscribe, you surprise, you don't do. You say and don't do. Hata one bob huwezi tuma. Na unasema we are going to surprise Frederick. After this we are going to surprise Charles. But you're not doing. That's a very dangerous part of it. Sio nzuri bwana, sio nzuri. Tukue wale watu wanasema na wanatimiza bwana. Bwana. Tukue tu watu wazuri bwana. Ukisema una surprise, then let's surprise. Ukituma hata 100. Wengine baya wanasema na watume hata 1 bob. Sasa hiyo sio nzuri. Hii mission sisi sote tunataka Chora kufe. Kama unataka Chora kufe, inua mikono, na kama unainua mikono, hakikisha umeshatuma hiyo kitu ya hiyo simu ya nani? Hiyo simu ya not only sim, not only phone this guy want. This guy will surprise with so many things. Lakini yeye ni mtu ambaye amejipanga, kuna mali yake, lakini hiyo phone ni emergency sasa, unajua.
Even though unajua ukienda ukikuwa hired unaenda kufanya kazi mahali lazima ulipwe. I know. Hata Fred alikuwa analipwa. Alisema hakuwa analipwa. Alikuwa analipwa. So my good friends, Charles hana simu, nilisikia ikisemekana hivyo. So I'm just trying to say that let's be people mwenye akisema surprise, let's surprise. Hii maneno ya kusema vitu na mfanye hiyo isiyo mpoa bwana. Dave hana mbele wala nyuma sahi. YouTube yenyewe haimlipi vizuri. Kuna chaos mingi kwa YouTube yake. Chaos mingi. Chaos mingi. Ndio maana I always tell Dave, Senior Dave, hata YouTube kama akukulipa kidogo, unajua hakuna kitu unapata hapo, hakuna pesa muhimu unapata hapo. Lakini hiyo kidogo kidogo hiyo ukipata, fungana business mahali. Najua wewe ni mtu ambaye ana akili timamu, you expand your brain, then do 1 2 3. Manake one time one day unaweza pata YouTube channel kama anakuanga na masarakasi mingi, unaweza pata YouTube yako imefungwa imeenda. So brother, wapenzi wasikilizaji, let's advise in a day, one day one time, usikuwe kama Director J, anapata na anapeleka kwa tumbo yake yote, analipa nyumba yote. Tusikuwe hivyo, kwa sababu shida ikitokea watu wana Mungu, mtu wa Mungu anahangaika. Director J anahangaika mbaya sana. You know, all this one goes to all YouTubers. Ukipata kidogo weka, ufanye na kama if only umetegemea YouTube. Ukipata kidogo weka mahali, usikule yote, hiyo utakufa maskini. Okay, oh, my good fans. Nani amepata simu? Na let's surprise you with the phone. Please, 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 please. Usiseme, unajua wengine wana roho mbaya mbaya sana by the way. Wewe nikwambie. Hiyo pesa si tu. Kwani ananisaidia? Anasaidia tu huyu Dave. Mimi anisaidii. Na uko hapo mmekodoa macho na watch. Hey! Satan marabulu. Satan marambulu.